Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto ilitoa taarifa kwa umma ya kupata kibali cha ajira mbadala za kada mbalimbali za afya kutoka Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi na Utawala Bora. Nafasi hizi za ajira na mgawanyo wa kada mbalimbali zilitokana na watumishi kukoma utumishi wao. Zilitokana na watumishi kukoma utumishi wao kwa sababu mbalimbali kama vile kuacha kazi, kufariki na kustaafu. Naomba nifafanue hapa kwamba nafasi hizi 400 ambazo nitakuja kuzitangaza baadaye, 473 ni replacement. Sio kwamba tumekaa tukaanza sasa kuangalia kada zote tukasema kada hii, kada hii, tunataka kada hii, kada hii. Ni replacement ya nafasi ambazo ziliachwa wazi kutokana na hizo sababu mbalimbali, mfano kuacha kazi, kufariki na kustaafu. Hili najaribu kulifafanua vizuri ili ambaye anakuta kada yake pengine haimo humu ni kwa sababu kwamba hizi tulikuwa tuna replace kulingana na haya ambao walikuwa wameacha kazi au kufariki au kustaafu. Na ndivyo wizara yetu ya Management, Utumishi na Utawala Bora ilitoa hizo kada kulingana na kureplace hizo nafasi. Nadhani itakuwa limeeleweka vizuri. Nafasi hizo zilizotangazwa zilikuwa 473 kwenye tovuti ya wizara ya ajira.moh.go.tz kuanzia tarehe 12 Mei mpaka tarehe 25 Mei 2021. Huo ndio ulikuwa muda wa watu kuomba. Jumla ya maombi yaliyopokelewa kwenye mfumo wetu yalikuwa 19,757, na kati ya hayo waombaji 4760 hawakukamilisha ujazaji wa fomu hadi hatua za mwisho. Zilikuwa incomplete kwa sababu zao mbalimbali ambazo hatuzijui kwa nini hawakuweza kukamilisha. Hivyo maombi yaliyofanyiwa uchambuzi ni 14,997 ndio yaliyofanyiwa uchambuzi. Baada ya uchambuzi kufanyika, jumla ya maombi 9338 yalikidhi vigezo vya kuajiriwa kutokana na tangazo letu. Kwa hiyo waje hapo kuanzia leo tarehe 5 mpaka tarehe 9 mwezi huu. Na watakapofika pale wanatakiwa kufika na vyeti halisi vya elimu na taaluma yake alivyovitumia kuomba ajira, ikiwa ni pamoja na nakala mbili. Kwa hiyo aje na cheti halisi, lakini pia atoe photocopy nakala mbili kwa mambo yafuatayo: moja, nakala ya cheti ya kuzaliwa; mbili, wasifu binafsi CV, nakala ya kitambulisho au namba ya uraia NIDA, nakala ya vyeti vya elimu ya sekondari kidato cha 4 na cha 6, nakala ya vyeti vya taaluma, nakala ya vyeti cha mafunzo ya vitendo yani internship, na nakala ya cheti cha usajili kutoka baraza husika ambayo iko valid license, sio ambayo ime expire, ambayo situmaini kama atakuwa nayo kwa sababu tayari atakuwa ameshaji katika mchakato, atakuwa tayari alishaondolewa kule. Sasa ilikuwa ni kigezo kimojawapo. Lakini pia nakala ya ithibati ya vyeti vya elimu na taaluma yani accreditation equivalence kutoka TCU na NECTA kwa wale waliosoma vyuo vya nje ya nchi pamoja na wale waliosoma sekondari nje ya nchi au walitumia mitaala ya nje. Iwapo majina yao yanatofautiana katika vyeti vyao pamoja na cheti cha kuzaliwa, wahakikishe wanawasilisha kiapo cha majina deed poll kutoka kwa msajili wa viapo na kusajiliwa kwa msajili wa hati, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Alafu mwisho picha mbili za passport size. Mtumishi atakaye ripoti na transcript 2 au kuwa na nakala pungufu ya vielelezo nilivyovitaja hapa hatapokelewa.